Basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubashiria baadhi ya ndoto tusizikubali. Watu wenye kuota ndoto wamelala, lakini tusiwakubali ndoto zao. Na ndoto zinakubalika, usije ukasema mambo ya kizamani. Shekhe, kama huoti mgonjwa, tunakueleza mapema. Kama huoti mgonjwa, na kama unaota ndoto kila siku za mashaka mashaka tu, pia mgonjwa. Na haiwezekani ulale ifike miezi miwili mitatu eti hujaota, wala ndoto ukiota huijui. Ikiwa unaota ndoto pia huijui, mgonjwa. Jana nimeota lakini hata sijui ile ndoto, basi we mgonjwa, si mzima. Lazima ndoto yako ielewe, na ukiona wakati mwingine imepotezwa huielewi, basi ndoto hiyo shetani huyo kakupotezesha. Kama hajakuotesha yeye, ikiwa umeota kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaisahau, basi ni huyo huyo shetani. Na kama umeota ndoto vile vile ukawa vile vile umeoteshwa na shetani halafu ukawa huijui, huyo huyo shetani. Sasa tuiangalie ndoto. Kwenye upande wa ndoto, wanaota, mtu mlevi akiota ndoto yake haifai. Mtu aliyelala na pombe akiota ndoto yake haifai, hata kama kajiona ameota imamu yeye. Sawa eh? Maana wengine anasema nimeota naswalisha, hii ndoto ina heri kweli. Umeota unaswalisha, lakini jitizame na wewe mwenyewe ndiye. Jiangalia, umeota unaswalisha au unawaswalisha kina nani? Isije kuwa unaswalisha msikiti wa Giningi we. Wewe unaona unaswalisha, sema nimeota naswalisha bwana, ndoto yangu mashaallah, kumbe unaswalisha wachawi. Si mambo tu lokali lokali tu kufanyiwa fanyiwa tu hivi, kuchezewa chezewa. Mtu wenyewe siye mlevi kaota. Au leo anaota mlevi anakwambia nimekuotea mambo yako super. Wallahi nimekuotea, unaona una bonge la gari zuri na jumba hivi. Na mimi si unanijua mtu wa ukweli na uwazi. Sasa na wewe umkubali mtu wenyewe mlevi. Ndoto ya mlevi haikubaliki, tunasema mapema. Walevi ndoto zenu si sahihi. Oteni nye mpaka mchoke, lakini tunasema ndoto zenu si sahihi. Na pengine ndoto zenu huja kwa vitisho, hasa mkatishwa na Mungu nye, na wala hamshituki walevi. Tunawaambia walevi. Ndoto nyingine ya mtu muongo. Mchana yuko hivi hivi, dhahiri muongo, ndoto yake itakuwa ya kweli? Ye mchana yuko dhahiri hivi muongo, sikwambii ndoto yake itakuwa ya kweli. Na mtu muongo ndoto yake haifai. Tuko tayari eh? Na mtu aliyelala na janaba, hata kama likiwa janaba hilo ni la mkewe, la ndoa, la halali yake, haifai ndoto yake, kwa sababu hayuko katika hali ya utohara. Sawa eh? Sio kwamba labda tena ndo ana madhambi ndo na hayuko kwa sababu hayuko kwenye utohara, basi ndoto yake inakuwa haikubaliki. Ndoto ya nani nyingine isiyokubalika? Ndoto ya mnafiki. Mtu mnafiki na muongo wanakaribiana, ni hao hao. Maana kuwa muongo huchelewi kuwa mnafiki. Dalili ya kuwa muongo bila shaka itakuwa unafiki unao. Sawa? Kwa hivyo mtu mnafiki na yeye alikuwa mnafiki kindakindaki kaingia sasa kwenye ule unafiki dhahir, basi huyu huyu vile vile ndoto yake na yeye haikubaliki.